Wala usimfiche Allah. Kwa nini usimfiche? Amejifunua mwenyewe Allah pale aliposema ndani ya Qur'ani, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah juu ya mambo yote Allah anayaweza. La kwako nilipe wewe mpaka Allah likamshinda jambo hilo? Mweleze Allah kwa ukubwa wa jambo ulilonalo, usiangalie ukubwa wa shida ulionayo. Ndugu yangu katika imani unayonisikiliza, tazama ukubwa wa Mungu anaitwa Allah. Huyu Mungu anaitwa Allah ameyafanya mengi makubwa kwa mazito. Tena wakati mwingine hata akili yako ikiambiwa kwamba Allah amefanya hiki, amefanya kile, amefanya kile, akili yako inaweza ikakataa. Kwani leo nani aliweza kujua? Nani leo angefikiria kwamba bahari ya Hindi ingekuwa pale Dar es Salaam Kigamboni? Kwani Allah alishindwa nini kuileta Tabora bahari ya Hindi? Ni nguvu zake, ni ukubwa wake, ni kadari yake Allah. Mweleze Allah ya kwako ndugu yangu. Inawezekana umepata tabu miaka nenda miaka rudi katika kutatua shida yako, katika kutatua haja yako, katika kupata suluhisho la jambo ulilonalo. Leo tunakwenda kumlilia Allah tabaraka wa taala katika nyumba hii kwa baraka ya mchana mtukufu wa Ramadhani, kwa baraka ya siku tukufu ya Ijumaa. Wallahi wa billahi wa tallahi, Allah ameahidi kujibu nia zetu, atakwenda kutufanikishia katika yale majambo ambayo tumekwenda kumwelekeza yeye Allah tabaraka wa taala atufanyie. Malizia dakika moja hiyo, niketi chini tuweze kuingia katika dua insha Allah taala. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Nitakusahau nikukumbushe mambo mawili, yazingatie haya maneno. Nazungumza na wewe kwa sababu unajua wewe unajielewa, ndio maana upo mpaka muda huu hapa msikitini. Haya maneno mawili yazingatie, ukayafanye mwenyewe nyumbani. Na jana pia kwa waliokuwepo dhuhuri niliyasema, na leo pia narudia kwa faida yako. Tusemeni la ilaha illallah. La kwanza leo ni Aljuma, tunakubaliana wote, si ndivyo? Sasa wewe zingatia, kabla ya Ijumaa.